Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Muislam. Jambo lililopo sasa hivi ni tarehe 16 kuelekea Kidoti kwa ajili ya harambee ya Radio Al Noor FM. Mimi ni mkuu wa vipindi Radio Al Noor, nitakuwepo. Wewe ndugu yangu Muislam, jitahidi na wewe kwa namna yote basi uweze kufika kuungana nasi.
Usikose tarehe 16 harambee kabambe kabisa, maeneo ya msikiti wa Kidoti kule Markazi. Mimi nitakuwepo, wewe je, unakosaje? Mimi wa kwanza kufika.
He bwana, ile tarehe 16 ndio imefika sasa. Yule aliyokuwa na wasiwasi, ondoa shaka. Kidoti, mimi nitakuwepo hapa kwenye harambee ya papo kwa papo kupitia ya simu. Utakosaje? Kwa mfano 0772 939393.
Tukifurahi na zile nashidi ni RJ wa Rahatul Qalbi. Siku hiyo haitokuwa Rahatul Qalbi studio, bali tutakuwa Kidoti. Niwakaribishe wapenzi watazamaji, wapenzi wasikilizaji wa Al Noor FM katika harambee kubwa kaskazini mwa kisiwa cha Unguja, maeneo ya msikiti wa Kidoti. Bila shaka mimi nitakuwepo, lakini na wenzangu watakuwepo. Vipi wewe ulio nyumbani, mchukue jirani yako tuelekee pamoja Kidoti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaelekea tarehe 16 mwezi huu wa 11 mwaka 2024 katika harambee kubwa ya kuichangia Radio Noor FM kule Kidoti, mkoa wa Kaskazini hapa Unguja. Mimi Akbar nitakuwepo. Wewe je?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikupe story. Insha Allah tarehe 16 tunatoka hapa tunaelekea Kidoti kwenye harambee ya kuichangia redio yetu ya Kiislamu, Redio An-Nur FM. Tuungane mimi na wewe na wengine, kike kiume, wakubwa wadogo, twende Kidoti.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa bashasha kweli kweli, mimi naitwa Saidi Ali, wanapenda kuniita Side kama Side. Siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 11 tuna jambo letu kubwa sana. Njoo mwambie mwenzako, njoo na mwenzako, na mwenzako aje na mwenzake. Alamsiki, natumai tutakutana huko panapo majaliwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ala bin Ali, ni mtangazaji wa Radio Nur FM. Mimi inshallah panapo hai na majaliwa, siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 11 nitakuwepo Kidoti kwa ajili ya harambee maalum ya kuchangia Radio Nur FM. Kwa nini wewe ukose? Pia waambie tukutane Kidoti tarehe 16 panapo hai na majaliwa inshallah.
Insha Allah tutahakikisha tarehe 16 tutakuwa pamoja katika harambee ya kukata na shoka Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja. Hapo hatumwi mtoto. Mimi ni Abubakar Fakih Badogo.
Kijana, sikiliza nikwambie. Alkaisu man dana nafsahu wa amala lima ba'da almaut wal ajizu man atba hawaha nafsaha wa tamanna ala Allah. Yaani mtu mwenye akili ni yule anayetengeneza nafsi yake kutengeneza matendo mazuri kwa ajili ya kujua iko siku atakufa, na mpumbavu ni yule anayefuatisha matamanio yake anavyotaka, lakini akategemea kwa akhera kwamba ndiye akapata mafanikio na kupata arifa na kupasha. Tarehe 16 tunatakiwa tuelekee Kidoti, kuna harambee. Hii ni redio ya Kiislamu. Ukijitia pambani wanasu niamu. Mtume anasema watu wamelala, idha matu tabahu, lakini siku utakaokufa ndio utapokuja kukodoa macho na ukasema rijiuni. Mimi bora nisimalize, ametosha hapo, mimi naondoka. Nda vyangu, menda vyangu.
Imani yetu njema na kuipenda moyoni, kwa taarifa njema sifa tuichangie.